Ni World Mental Health Day. So sisi kama wanahabari tumeona ni vizuri kwenda kumsaidia Mama Mkakina, sababu tulipoenda kwake wakati uliopita tulipata ni kama kuna shida ya mawazo, ako upweke. So tumeonelea twende tumsalimie, tushinde na yeye ndo asisikie ule upweke. Ndo maana tumeandamana na wanahabari wenzetu kutoka kwa county government na wengine wa vyombo vya habari tofauti tofauti kwenda kumsalimia ma wetu, tushinde na yeye na asisikie ule upweke ambao tulimpata nao last time. Tsavo Media na tuko na Rangile TV na pia Department of Health imekuwa represented, na pia tuna plan pia tuone vile tutakavyomsaidia apate usaidizi wa matibabu, sababu tumeona ni kweli ana msongo wa mawazo.
Tumeonelea kama wanahabari tuweze kwenda kwa huyu mama Sophie Mkakina ambaye ni mama mzazi wa mwanamuziki mashuhuri humu nchini na nje ya taifa hili, Freshlay Mwamburi. Na hii si mara ya kwanza tumeenda pale, tumeweza kwenda pale juzi, mwezi mmoja uliopita, miezi miwili baadaye hapo pia tulienda, na haja kubwa ni kuweza kusimama na huyu mama kwa sababu ni kweli ana shida na ametelekezwa kulingana na vile anavyosema, na ametelekezwa pia na familia yake. Kwa hivyo tunaenda pale tu kumsaidia, na kama leo ni siku ya kusaidiana pia, tarehe 10 ambayo ilikuwa kitambo ni Moi Day, tukaonelea ni vizuri kuweza kwenda pale kuishi na yeye, kukaa na yeye siku nzima, 1 hour hivi, na marafiki tukaongea nao, wengine wakatoa maziwa, wengine wakatoa nguo, wengine wakatoa chakula cha aina zingine, angalau tuweze kuokoa maisha ya huyu mama ambaye ako miaka 80 hivi, na anasema kwamba miaka 15 ama 20 hajawahi kuona kijana wake. Kwa hivyo sisi tunaenda kama marafiki wake na wa familia yake, na tunajua Mungu atatubariki.
Na kwangu leo ni mara ya pili kutembelea mama huyu, ambapo mara ya kwanza tulipata mwito kutoka kwa wananchi, wanakijiji ambao wanaishi kwake, akatuelezea baadhi ya changamoto ambazo anapitia. Tukafika, tukaona, tukafanya taarifa, tukaenda kwa vyombo zetu za habari na kukawa tu baadhi, tukaona sisi kama waandishi wa habari tujaribu kutafuta nafasi ya kwenda kumtembelea, pengine kumpatia tu kitu kidogo. Hatuwezi kutimiza mahitaji yake yote, lakini tukasema pengine tu chakula kidogo, maji, manake maeneo Kishushe ni maeneo ambayo yako kame sana. Tukapata marafiki kidogo wakatushika mkono. Ndio maana leo tunampelekea kwa chakula tu, lakini yule mama nafikiri ana mahitaji zaidi, ambao pengine mtu yoyote ambaye pia angependa kumtembelea. Kuna wale wanasema pengine huenda ikawa si ukweli, lakini tungependa wafanye nafasi wamtembelee, wapate kuona zaidi, waone pengine wanaweza msaidia vipi. Huenda ikawa pengine familia wako na changamoto wameshindwa, lakini marafiki wanaweza jitolea kuona vile wanaweza kusaidia mama huyu.
Leo ni Huduma Day stroke Utamaduni Day stroke World Mental Health Day, ambapo siku ya leo tunaenda kusalimia mama yetu pale Kishushe, Sophie Mkakina, ambaye ni mama Freshlay Mwamburi wa kibao cha Stella. Tunaenda kumsalimia pale Kishushe na tumjulie hali siku ya leo. Tumejikakamua kidogo tukachanga changa sisi kama wanahabari wa kaunti ya Taita Taveta, ambapo tumepata kidogo kwa sababu Biblia inatuambia kile kidogo tukiwajali nayo baraka tunapata pale pale. So tumebeba shopping kidogo ya kumwangalia mama yule.
Mimi kwa majina naitwa Teresila Kina, natoka katika kaunti ya Taita Taveta. Leo tunaenda Kishushe kwa Mama Mkakina ambaye ni mamake mwanamuziki Freshlay Mwamburi, na tumejitolea baada ya kuona habari yake ambayo ilikuwa aired kwa TV. Sasa tumeona twende tukamsaidie tu ile kidogo tumebeba, Tumeshikana wanahabari tofauti tofauti, twende tukamsaidia huyu mama yetu.
Ikiwa ni mara ya kwanza wewe kwenda, ni nini imekuchochea kwenda?
Ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuenda, ile kitu imenivutia actually ni vile niliona ule mama, ile hali yake ya upweke. So nimeona tu tuende tukashinde na yeye at least afurahie maisha.
Huyu ni mmoja kati ya wengi ambao wanahitaji misaada. Kwa hivyo kwa kujitolea kwa wanahabari kumtembelea limekuwa jambo zuri sana, ambalo pia ni mfano mwema kwa hata na wengine kuweza kufanya kitu kama hili. Pahali popote pale mtu aliko, unaweza saidia mwingine, skip a meal, saidia na mwingine yule kidogo hana, maanake hali tunaelewa vile zimekuwa ngumu. Kwa hivyo kusaidia na jambo muhimu tu. Ndio maanake nimejiunga na msafara huu ama kikosi kizima cha wanahabari wa eneo hili la Taita ili kufika katika sehemu hiyo kumsaidia mama huyu.
Wewe ambaye pengine leo pia unaenda kushukuru Mungu kwa kumpelekea mwingine usaidizi, Mungu atakubariki. Na sisi tunapoenda hapo kwa huyo mama tunafurahi kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Tuandamane hadi pale, tukifika tutaonyesha na tutakuwa tukijumuika hadi tamati. Barikiweni.